KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mambo ni aje mdau wa KASACO Media? Sijui mnaendeleaje kwa muda huu hapa. Mimi niko poa, namshukuru Allah wa Taala. So leo nilikuwa mpirani kama hivi na tumekwenda kumaliza, lakini nimeamua kuchukua kocha gani vile wa timu gani?
Kocha wa timu ya Etoile.
Kocha wa timu ya Etoile. Twende kumsikiliza machache ambayo atakwenda kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa siku kama ya leo. Bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Habari za muda huu?
Salama, naendeleaje?
Mimi niko poa, namshukuru Mungu. Ya, nilitaka uweze kutuambia kuhusiana na mchezo huu hapa, we umeuonaje au umeendaje kwa wewe kama kocha?
Sawa, mpira ni dakika 90 na mpira ulikuwa mzuri, ila lazima matokeo iwepo. Kwa hiyo sijui nikwambieje, maana mechi ilikuwa na changamoto fulani ambao mwenzangu taktiki alitumia mapema zaidi. Sasa mimi nikaja kumsoma nyuma, ndio hivyo tukawa tumefungwa, tumelose goli moja, 3-2.
Wow, lakini mbona kinyonge sana? Ni kwa sababu ya hivyo mmelose goal moja au vipi?
Tunaangalia kundi, tunapo lose inakuwa ni shida ambayo tunaangalia hapo mbele ambayo tunaenda. So unyonge kwa sababu tumelose, lakini kuna ile unaangalia kundi bora basi ningetoa hata draw ili nijipange mechi ambayo inakuja. Unapo lose kazi nguvu, kazi imekuwa ni nguvu zaidi.
Ni sawa na kipindi cha kwanza kwa nilivyoangalia, wachezaji wako kidogo walikuwa wamepoa sana kwa mchezo wa kwanza. Hiyo ilikuwa ni kwa sababu gani?
Mimi nimeona kuna ile walitumia uzoefu kwa sababu ni timu ambayo imekomaa kwenye ligi ikawa na dharau fulani na ni kitu ambacho kilinicost.
Na nimeona pia kipindi cha pili walikuja kidogo na nguvu kubwa sana kiasi kwamba wakawa wamechukua mabao mawili, wakawa wamegomboa wakalose moja. Na mmerekebisha nini haswa?
Nimebadilisha mchezo, ina maana nimetumia mabeki watatu, nikaongeza kiungo cha katikati cha kushambulia. Ina maana nilikuwa ni kipindi nilivyobadilisha mchezo, nimetumia mabeki watatu, ina maana nimeshambulia zaidi. Ila mwenzangu hakujua kama mimi sasa hivi nacheza na mabeki watatu tu. Wengine wote walikuwa viungo vya kufanya vya kushambulia.
Ila
Ndio mabadiliko ambayo nimeyafanya.
ni sawa, lakini unawaamini wachezaji wako kuwa kwa awamu ya pili au kwa kipindi cha pili kinachokuja tena kwa mchezo mwingine watafanya vizuri zaidi wa hichi walichokifanya hapa?
Na waamini hivyo kwa sababu kuna kitu ambacho nimekisoma, naenda nabii sasa kwenye mazoezi, naenda nibadilishe kitu ili nipambane na mechi ambayo inakuja nipate ushindi, kwa sababu kwenye kundi letu ni timu tano. Timu tatu kuna pita tatu, ina maana nikifunga tu mechi moja tayari nitakuwa nimepita. Ina maana lazima niconcentrate sasa, niangalie kipi ambacho nitakifanya ili nipate ushindi.
Wow. Na vipi kwa wachezaji, ni mchezaji mmoja au wawili ndo wanakupa changamoto wakiwemo kwenye mchezo au ni wote kwa ujumla ndo wanakupa changamoto?
Unajua timu ya Etoile nimetoa wachezaji wengi sana. Mikataba imeisha, wachezaji wengi wakawa wametoka. Sasa hivi nina wachezaji wageni ambao bado hawajaingia kwenye system yangu. Na maana bado nina changamoto hizo, lakini najua tu wanapoenda wanazoea, nitakuwa timu itarudi pale kwenye ilikuwa tena. Kwa hiyo mechi ambayo inakuja nina imani nitapata ushindi. Asante.
Na vipi, kuna kitu nataka nijue hapa kuhusiana na makocha. You know, mkiwa hapa kidogo mnakuwa mnaburuzana, Mambo yanakuwa ni mengi. Vipi na huko mtaani mnakuwa ni hivyo hivyo au ni vile tu mkikutana hapa mkiwa mnaupiga mwingi?
Tunapokuwa mtaani tuko marafiki. Na tunapokuwa hapa hizi ni inakuwa changamoto tu za mpira. Lazima iwepo tu kipindi cha mchezo. Lazima kuwe changamoto fulani. Kila mtu anatafuta fani na apate ushindi. Sasa unapokuwa umekosa lazima utakuwa na pressure fulani, na ndio maana unaona ni za mchezo tu, sio kusema eti zinaweza kapigana au tunaweza kufanya chochote, hapana. Ni za mchezo tu na zinaishia hapa hapo. Asante.
Ni vizuri sana mdau wa KASACO Media, naamini umeelewa ni kitu gani kinaendelea hapa. Bila kusahau mimi hapa naitwa Black Beauty na nimemaliza kama hivyo, ila neno moja kwa mashabiki zako pia na wanaokufuatilia dunia nzima, neno moja kwao.
Neno moja ambalo nitaambia mashabiki wangu wasikate tamaa. Etoile bado iko vizuri, hakika changamoto ndio hizo hizo. Najua unapoingiza wageni wengi kuna kuwa shida. Nitaomba tu wanivumilie, na mashabiki wote ambao wako nje naomba tu wanipe muda, yani nitengeneze tena timu upya.
I say, msikate tamaa kuwafollow, kuwafuatilia every time. Mazoezi kama yote amewaambia kuwa awamu ya pili wataupiga mwingi sana. Bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty. Chukua hiyo.
KASACO Media.
One power ahead. Hii ni yetu sote.